Wenye baraka.
Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka.
Tujifunze na tutende, mfalme wa amani anakuja. Mfalme wa amani anakuja.
Hujambo na karibu popote pale ulipo. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, hii ni Star TV Tanzania na kinachofuata sasa hivi ni mwendelezo wa matangazo ya mkutano wa Injili ambayo analetwa kwako hapa kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 1 kamili usiku mpaka saa 2 kamili usiku na mwinjilisti Andrew Chikwanda. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Nami naitwa Makrina Peter.
Kwenye lugha ya alama tunaitwa Esfora Ngandi. Mtazamaji, karibu sana uweze kuungana nasi mpaka pale tutakapofikia tamati ya matangazo, na utaratibu wa leo utakuwa ni kama ifuatavyo.
Naam, siku ya leo tutafungua mkutano wetu na kwaya ya Gilgal Sekondari. Mara tu baada ya kuimba wataimba tena wimbo wa mkutano kwa ajili ya kumkaribisha mwinjilisti Andrew Chikwanda kwa ajili ya somo la leo linalosema hatari kubwa kwa kiongozi.
Hatari kubwa kwa kiongozi ndio somo la leo, na atakayetufungulia mkutano kwa maombi ni Mwalimu Kefa Mshuda, ndiye atakayepata nafasi ya kutufungulia mkutano kwa maombi. Lakini vile vile mtazamaji, una nafasi ya kushiriki na sisi kupitia nambari ya simu.
Naam, 0628 55 50 97 ndio namba ya simu ambayo unaweza kuendelea kutuma ujumbe wako mfupi, maswali yoyote ambayo unayo kupitia masomo haya ambayo yanaendelea mahali hapa.
Naam, asante sana Edna Elieza kutoka kule Babati, Ezekiel Gambish pamoja na ndugu yangu Tunzo kutoka kule Dar es Salaam. Nimepata ujumbe wenu na tarajia hapo baadaye kwa ajili ya kuweza kuzisoma jumbe zenu ambazo mmeshiriki na sisi. Mtazamaji, ni muda mwafaka wa wewe kuweza kuungana na sisi sasa hivi mpaka pale tutakapofikia tamati ya matangazo. Naomba nimuinue Mwalimu Kefa Mshuda kwa ajili ya kutufungulia matangazo kwa maombi, na baada ya hapo kwaya kutoka Gilgal Sekondari itakuja hapa kwa ajili ya kuweza kutoa huduma ya wimbo, na kukumbusha kwamba hii ni Star TV Tanzania kwenye Facebook, Instagram, YouTube na vile vile Twitter. Unaweza ukapita huko na kuendelea kuacha ujumbe wako hapa. Karibu sana. Huyu hapa ni Mwalimu Kefa Mshuda kwa ajili ya kufungua mkutano kwa maombi.
Tuombe. Uhimidiwe mtakatifu Mungu wetu uketie juu sana palipoinuka. Tunakushukuru na kulihimidi jina lako kwa sababu neema yako imekuwa nyingi sana kwenye maisha yetu. Tunalihimidi na kulitukuza jina lako kwa upendo wa pekee ambavyo unaendelea kuonyesha kwenye maisha yetu sisi wanadamu. Wasaa huu mzuri ambao mbingu zimeruhusu mikutano hii iendelee kuwa baraka kwa mataifa yote. Yesu wa mbinguni, tunakuja wasaa huu mzuri tunapoenda kuanza vipindi hivi, tunaomba uwepo wako katika mikutano hii. Tunaomba Mungu wetu kajidhihirishe pamoja nasi. Kabariki mtumishi wako atakaposimama, Roho yako Mtakatifu akanene kupitia katika midomo yake. Ili Yesu wa mbinguni, neno litakalosemwa likawe ni neno la uponyaji na neno la kuokoa watu kuelekea kwenye ufalme wa milele. Bariki, bariki nchi hii ya Tanzania, bariki kila mmoja, utupatie amani. Neno lako litakaposikika, Yesu wa mbinguni, ukalifanye likarejesha amani kwa watu waliopoteza amani, na likawe tiba kwa wagonjwa, na likawe msaada kwa wahitaji. Asante Yesu, maana tunaomba tukiamini utakuwa nasi. Ni katika jina lako Yesu Kristo, amina.
Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka. Mfalme wa amani anakuja.
Wito wenye baraka. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Naomba tuketi. Mungu awabariki, awabariki sana sana tunapoendelea kwa ajili ya mikutano yetu hii ya Injili, mikutano ambayo Bwana amependelea kwamba ifanyike kwa namna ya pekee sana. Hivyo ninawakaribisheni wote, wanaume kwa wanawake, wazee kwa vijana, watu wa kila taifa, kila lugha na mahali pote wanapotusikia. Karibuni katika mikutano yetu hii yenye kuleta mibaraka mikubwa sana, kwa sababu tunajifunza neno la Mungu juu ya muumbaji wetu, nini anataka tufanye, nini anachotaka tutende. Wapendwa watazamaji wangu, ninawakaribisheni sana, wanawakaribisheni kila mahala. Nikiwatia moyo kwamba endeleeni, usikose kila Ijumaa, Jumamosi, Jumapili saa 1 jioni utakuwa unabarikiwa sana sana. Wapendwa watazamaji wangu, tulikuwa na somo zuri sana linalohusu imani ya kweli, imani ya kweli. Tukajifunza kwamba imani inayoangaliwa katika maisha yako na yangu ni ile ambayo inahusisha kumwamini Yesu na amri zake. Hiyo ndiyo imani ya kweli. Kama utazikataa amri za Mungu hata moja, haina maana yoyote. Bali tunatii amri za Mungu kwa neema, kwa uwezo wa Kristo, uwezo wa pekee sana ambao tunapoyaamini maagizo ya Mungu, tunapoamini sheria za Mungu, tunapoamini amri za Mungu na kuzitii, kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo anasema ukinipenda utazishika amri zangu. Kumbe kuna uhusiano mkubwa sana kati ya kumwamini Kristo na sheria zake na amri zake. Hiyo ndiyo imani ya kweli. Hauwezi kusema kwamba mimi nina imani, unakataa sheria ya Mungu. Mimi nina imani, unakataa moja ya amri za Mungu. Hiyo ni hatari sana katika maisha, kwa sababu Yakobo anasema ukivunja moja, Yakobo 10, ukisoma katika kitabu cha Yakobo 2 mstari wa 10 na 11, anasema ukivunja moja ya amri hizo, moja tu, ni sasa umevunja zote, maana yake ni hakuna. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, ninakusihi sana katika jina la Yesu, tukubali kuyatii mapenzi ya Mungu, tukubali kutii amri za Mungu, kwa sababu Yesu anakuja, na atakapokuja atukute tuwe tayari tu kumpokea kwa kuyatii mapenzi yake na amri zake. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Wapendwa watazamaji wangu, ninawaalika tena katika somo la leo, somo la pekee, hatari kubwa kwa kiongozi. Hatari kubwa kwa kiongozi. Na ninaposema somo hili ni somo la pekee kwa sababu tunakwenda kujifunza maandiko juu ya kiongozi wa kiroho. Juu ya kiongozi wa kiroho. Unajua mpendwa mtazamaji wangu, tunapoongelea kiongozi ni kuanzia wewe mwenyewe katika familia. Wewe mwenyewe katika familia. Kila mtu ni kiongozi kwa nafsi yake mwenyewe. Lakini pia unaweza kuwa kiongozi wa familia, unaweza kuwa kiongozi wa kanisa, unaweza kuwa kiongozi wa jumuiya. Yaani kiongozi ina upana wake pana sana. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, leo tunakwenda kujifunza juu ya hatari kubwa ya kiongozi. Sasa uwe makini sana kusikiliza, kwa sababu katika enzi zote tunaona jinsi Mungu anavyotumia viongozi kuweza kuongoza jamii, kuongoza watu ili waweze kumheshimu Mungu na kuenenda katika njia zake na maagizo yake. Kiongozi asipokuwa na njozi, kiongozi asipokuwa na neno la Mungu, Kiongozi asipojua sheria za Mungu, kiongozi asipojua maagizo ya Mungu na mausia yake, basi uongozi wake utawafanya watu wengi wengi wapotee. Wengi wengi wapotee. Na ndiyo maana mpendwa mtazamaji wangu, angalia katika historia yote ya mwanadamu, utakuta kwamba wanadamu wengi Mungu amewakasirikia hata katika kipindi cha Nuhu. Hata kipindi cha Nuhu ni kwa sababu watu walikwenda wanavyoona wenyewe, si kwa kuzingatia neno la Mungu, si kwa kuzingatia sheria za Mungu, si katika kuzingatia maagizo ya Mungu. Watu wengi wamepotea. Na hata pia Biblia imesema, Yesu Bwana wetu anasema kwamba kiongozi kipofu akiongoza wenzake atasababisha watumbukie shimoni. Shimoni. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, angalia sana wewe binafsi kama kiongozi, wewe binafsi kama kiongozi wa familia, wa jamii, ambao Mungu anakutegemea kwamba kupitia wewe watu wengi wamuone Kristo, wamuone Mungu. Hata Kristo anapokuja basi waweze kumlaki. Wapendwa watazamaji wangu, tutajifunza mengi juu ya somo hili, juu ya somo hili, somo la pekee sana. Na naomba mpendwa mtazamaji wangu unayenisikia mahali pote ulipo, hebu chukua daftari lako, chukua Biblia yako, fuatana na mimi, uangalie jinsi ilivyo. Na kutokana na hili basi muombe Mungu akusaidie ili uwe na moyo ambao Mungu anataka. Unajua Mungu anatafuta watu watakaoongoza wenzao kuwafikisha mbinguni. Mungu anatumia wanadamu, japokuwa yeye ndiye anatenda kazi kubwa, lakini Mungu anatumia wanadamu, anatumia wanadamu ili kuwaongoza wengine kuurithi uzima wa milele. Kuurithi uzima wa milele. Hatutaona malaika. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 14 pale mstari wa 6 mpaka na kuendelea, anasema naliona malaika watatu wakiruka juu ya nchi, malaika wa kwanza, malaika wa pili, malaika wa tatu. Hatutakuja kuwaona malaika hao wanaruka katikati, wanasema sasa mcheni Mungu na kumtukuza. Mungu anatumia malaika malaika ambao ni wanadamu, ambao ni wanadamu, ili kupeleka habari njema katika ulimwengu, ili wanadamu waweze kubadilika na waweze kutubu na waweze kushika maagizo yake, neno lake, waurithi uzima wa milele. Hayo ndio makusudi makubwa ya Mungu. Kumbe hatutakuja kuona. Kumbe Mungu anatumia viongozi. Anatamani Mungu wetu kupata kiongozi mwema atakayewaongoza watu kutii sheria zake, maagizo yake, na hatimaye waweze kurithi uzima wa milele. Huo ndio mpango mkubwa na Mungu anapendezwa kwa hilo. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, sasa nakukaribisha sana sana. Mungu akusaidie. Angalia maneno haya machache ambayo tunakwenda kujifunza saa hizi. Anasema uongozi ni kazi njema. Uongozi ni kazi njema. Hata katika kitabu kile cha Timotheo wa kwanza 3 mstari wa kwanza hadi wa 5 anasema ni neno la kuaminiwa. Mtu akitaka kazi ya askofu, askofu manake ni mwangalizi. Mtu akitaka kazi ya uaskofu, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuae kufundisha, ajuae kufundisha. Si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole. Si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye kuisimamia nyumba yake vema, Ajuae kutiisha watoto katika ustahivu. Yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu? Haya maneno ni maelekezo juu ya kiongozi, msimamizi, mtu ambaye atakuwa mdhamini kwa ajili ya maisha ya wanadamu katika dunia hii. Na hata katika kitabu cha Tito 1 mstari wa 7 anasema hivi, maana imempasa askofu mwangalizi awe mtu asiyeshtakiwa neno, kwa kuwa ni wakili wa Mungu. Watu wasikushtaki neno. Mbona unatuongoza vibaya? Mbona unatuongoza tuvunje sheria za Mungu? Mbona unatuongoza tuvunje maagizo ya Mungu? Asiwe mtu wa namna hiyo. Ndio maana askofu anatakiwa, kiongozi anatakiwa kuwa makini kuongoza watu wake. Maana imempasa askofu awe mtu asiyeshtakiwa neno, kwa kuwa ni wakili wa Mungu. Wakili wa Mungu. Yaani huyu ndiye anayesimamia maneno ya Mungu kwa mwanadamu. Yale ambayo Mungu anatakiwa ayaseme kwa watu, sasa huyu askofu, huyu kiongozi ndiye anasema badala ya Mungu. Badala ya Mungu. Kama Mungu angelitamani katika ule mlima Sinai alivyotamka zile sheria 10, zile amri 10, basi askofu kwa sababu ni wakili wa Mungu atamuke amri za Mungu kwa wanadamu na kuwataka wazitii. Ndio maana ya kuwa wakili, kuwa wakili. Mpendwa mtazamaji wangu, uongozi si kutafuta umaarufu, si kutafuta heshima, si kutafuta marupurupu, bali ni kutafuta watu wamjue Mungu na kutii sheria zake na maagizo yake na amri zake, kwa sababu wewe ni wakili wa Mungu. Wewe ni wakili wa Mungu. Mungu anatamani yale yaliyomo moyoni mwake awaambie wanadamu. Wewe ndiye unayesimama kusema yale Mungu yaliyomo moyoni mwake kwa wanadamu. Ndiyo kazi kubwa ya kiongozi. Maana imempasa askofu awe mtu asiyeshtakiwa neno, kwa kuwa ni wakili wa Mungu, asiwe mtu wa kujipendeza nafsi yake, asiwe mwepesi wa hasira, asiwe mlevi wala mgomvi, asiwe mpenda mapato ya aibu. Haya mengine yote tunayaona jinsi ambavyo neno la Mungu linavyotutaka. Mpendwa mtazamaji wangu, na kwa sababu hiyo tunahitaji sana, Mungu anahitaji sana watu ambao watasimama badala yake kuelezea ulimwengu njia ya kweli, njia ya uzima. Mungu anatamani sana kiongozi abebe amri za Mungu, akiwaambia wanadamu, akiwaambia watu wanaomzunguka juu ya sheria za Mungu, juu ya amri za Mungu. Huyo ndio kiongozi ambaye Mungu anamtafuta katika kipindi hiki. Haleluya! Haleluya! Huyo ndio anayemtafuta katika kipindi hiki. Kwa sababu, wapendwa watazamaji wangu, adui shetani anazunguka zunguka kuharibu ulimwengu huu, kuharibu ulimwengu huu. Sasa tutaona jinsi gani ambapo kiongozi anatakiwa kusimama imara, kusimama imara akimtumaini Mungu na neno lake na sheria zake. Kamwe, mpendwa mtazamaji wangu naye nisikiliza, kamwe kama wewe ni kiongozi usikubali kuangusha sheria ya Mungu. Usikubali kuidondosha sheria ya Mungu, amri za Mungu, hata kipande, hata nukta. Usikubali. Ni afadhali achana na uongozi huo. Ni afadhali uwe raia wa kawaida. Kwa Sababu Mungu amekuweka ili ubebe sheria zake, ubebe amri zake, ubebe maagizo yake, uambie ulimwengu, uambie ulimwengu. Hiyo ndiyo kanuni kubwa ya kiongozi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Pendwa mtazamaji wangu, naomba Mungu atusaidie sana. Tusome katika kitabu cha Samueli wa kwanza pale Samueli wa kwanza 23:2-4 anasema hivi: Roho ya Bwana ilinena ndani yangu na neno lake likawa ulimini mwangu. Likawa ulimini mwangu. Mungu wa Israeli alisema, mwamba wa Israeli aliniambia, atawalaye wanadamu kwa haki, akitawala katika kicho cha Mungu, atakuwa kama nuru ya asubuhi jua lichapo, asubuhi isiyo na mawingu. Maneno haya yanazungumzwa Daudi alipokuwa akiimba wimbo, Roho wa Mungu aliingia ndani yake, akawa anasema kupitia katika kinywa cha Daudi, Mungu wa Israeli alisema, mwamba wa Israeli aliniambia, atawalaye wanadamu kwa haki. Manake anayetawala kwa haki ni yule ambaye amekubali kutii sheria za Mungu na kuziweka katika moyo wake na kuambia watu kwamba hizi ndizo sheria za Mungu, haya ndiyo maagizo ya Mungu, haya ndiyo mausia ya Mungu. Wewe unapofanya hivyo, mpendwa mtazamaji wangu, utakuwa kama nuru ya asubuhi. Haleluya! Utakuwa kama nuru ya asubuhi, kwa sababu Mungu atakuwa ndani yako, ataweka utisho ndani yako, ataweka mamlaka na nguvu na uwezo na baraka juu yako, kwa sababu umebeba sheria za Mungu, umebeba maagizo ya Mungu, umebeba mausia ya Mungu, unawaambia wanadamu wenzako. Pendwa mtazamaji wangu, nataka nikwambie wewe utakuwa kama jua linalochomoza asubuhi likiangaza dunia. Baraka kwa ulimwengu, baraka kwa ulimwengu. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Mpendwa mtazamaji wangu, nataka nikwambie, ona, hivi ndivyo ilivyo kwa kiongozi, hivi ndivyo ilivyo kwa mtu ambaye amekubali kuwa kiongozi wa wenzake, iwe ni katika familia, iwe katika jumuiya, iwe katika mahali popote umepewa mamlaka ya kuongoza roho za watu. Beba sheria za Mungu, beba maagizo ya Mungu, waambie watu Yesu anasema hivi, Yesu anatutaka tufanye hivi. Mungu atakubariki sana. Mungu atakubariki sana. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, jilinde na hila za shetani. Kamwe usidharau kati ya amri za Mungu, usidharau hata moja, kwa sababu hayo ni maagizo, hayo ni mausia, hayo ni neno la Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya wenzako na kwa ajili ya wanadamu wenzako. Kiongozi lazima afundishwe kuzitii na kuheshimu amri za Mungu. Kiongozi lazima afundishe na afundishwe yeye kuzitii na kuheshimu amri za Mungu. Angalia katika kitabu cha Kutoka 18 pale mstari wa 20, anasema hivi: nawe utawafundisha zile amri na sheria, nawe utawaonyesha njia ambayo inawapasa kuiendea na kazi ambayo inawapasa kuifanya. Wapendwa watazamaji wangu, wapendwa watazamaji wangu, kiongozi anasema nawe utawafundisha zile amri na sheria, nawe utawaonyesha njia ambayo inawapasa kuiendea na kazi ambayo inawapasa kuifanya. Unajua, Musa alipokea sheria za Mungu, amri 10 za Mungu, mbao mbili. Kumbe kila itwapo leo alikuwa anawakusanya wana wa Israeli wote, wanakusanyika mahali pamoja, anawafundisha, anawafundisha, anawafundisha. Mkwe wake Yethro Alipokuja kumtembelea akaona umati wa watu wamekusanyika, Israeli maelfu wamekaa chini wanamsikiliza Musa asubuhi mpaka jioni, wanasikiliza habari za sheria za Mungu, maagizo yake. Huku huyu Musa anakata shauri mbalimbali, kuna watu wanashtakiana hivi na vile kupitia sheria, basi anakata shauri zao, hukumu mbalimbali. Sasa Yesu akaona, akasema, akaona kwamba hii kazi ni ngumu, akamwambia Musa, ukifanya hivi itakupa shida sana, itakupa shida sana. Hebu gawa, tafuta katika kundi hili la wana wa Israeli, chagua watu wenye uwezo, watu wenye akili, watu wenye mvuto, ili waweze kufanya kazi hiyo, waweze kufanya kazi hiyo. Na hao kwanza ukiwachagua ndio kwanza uwafundishe wazijue sheria za Mungu na amri za Mungu, alafu hao na wenyewe watakwenda kuwafundisha makundi makundi kutokana na jinsi utakavyogawa. Musa akaona jambo hili jema na akajua kwamba limetoka kwa Mungu na akatekeleza kwa namna hiyo. Kumbe ndio maana anasema uwafundishe hawa viongozi, ili hawa viongozi na wenyewe wakaende kuwafundisha watu katika makundi makundi kuzitii sheria za Mungu na amri zake na maagizo yake. Na ndio maana katika kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 135 anasema, umwangazie mtumishi wako uso wako na kunifundisha amri zako. Kumbe hakuna jambo jema ambalo wewe na mimi kama viongozi tunapaswa kuomba Mungu atusaidie kupitia Roho wake Mtakatifu, kupitia neno lake, tuyajue mapenzi yake, tujue amri zake, tujue maagizo yake. Na tukiyajua kwetu itakuwa rahisi kwenda kuwafundisha watu wengine. Kumbe familia, jumuiya, kanisa litabarikiwa kwa sababu tumekubali kuyatii mapenzi ya Mungu. Haleluya! Tutabarikiwa kwa sababu tumekubali kuyatii mapenzi ya Mungu. Pendwa mtazamaji wangu unayenitazama, katika Mithali 4:4 anasema, naye akanifundisha akaniambia, moyo wako uyahifadhi maneno yangu, shika amri zangu ukaishi. Kumbe tunapo kama viongozi tukashika amri za Mungu, uongozi wetu utakuwa na maana sana. Tukiwafundisha wengine, basi kutakuwa na mabadiliko makubwa na tabia njema kwa watu. Kumbe Mungu atakuwa ametukuzwa kwa hali ya juu sana. Tutakuwa na maisha marefu, tutakuwa na mibaraka kwa sababu tumezitii amri za Mungu. Mungu atatufungulia milango ya baraka kwa sababu tumekubali kuzitii amri zake Mungu. Pendwa mtazamaji wangu, angalia katika kitabu cha Isaya 2 pale mstari wa 3 anasema hivi. Isaya 2 mstari wa 3 anasema hivi, na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twende juu mlimani kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Maana katika Zayuni itatoka sheria na neno la Bwana katika Yerusalemu. Wapendwa watazamaji wangu, kwa sababu watu hawazijui sheria za Mungu, maagizo ya Mungu. Sasa tunapofundisha habari hizi njema, na kwa sababu Mungu anatutendea mibaraka mikubwa, watu watatoka katika mataifa mbalimbali wakisema, twende tukaangalie kanisa la Mungu lilivyoshika amri zake na maagizo yake, na sisi tufuate na tuzitii. Wapendwa watazamaji wangu, haya yote yatatokana na wewe kiongozi unapokubali kutii maagizo ya Mungu na sheria zake, utasababisha watu wa kila taifa na lugha waje kwako.
Kutaka kujua sheria hizo na maagizo hayo na amri hizo na mausia hayo yatokayo kwa muumba wa mbingu na nchi. Pendwa mtazamaji wangu, angalia, kiongozi ni mtu wa muhimu sana. Kiongozi akubali kusikia neno la Mungu linamuonya. Kiongozi anatakiwa kusikia neno la Mungu linavyomuonya na kusema tufanye mabadiliko. Jamani, tumesikia, unajua tulizoelea kuishi hivi. Sasa angalia neno la Mungu hili linavyosema. Kwa mfano, kama neno la Mungu linasema kwamba kweli mpendwa, hutakiwi kula vitu vilivyokufa vyenyewe, kula nyamafu, kula nguruwe, kula sungula, bata na vitu vya namna hiyo, kama mambo ya Walawi yanavyosema, wewe kiongozi lazima ukubali useme kweli tulifundishwa hivyo toka miaka mingi, lakini angalia neno la Mungu linavyosema. Aidha sisi mawazo yetu ni finyu, ndio maana tumekwenda nje ya neno la Mungu. Hebu tufanye mabadiliko jamani, nyinyi mnasemaje? Tufanye mabadiliko hata katika katiba zetu, hata katika miongozo yetu, hata katika kanuni zetu, katika miongozo mbalimbali ambayo imetolewa, tufanye mabadiliko, kwa sababu neno la Mungu limesema hivi. Hatuwezi kung'ang'ania maovu, hatuwezi kung'ang'ania kuwa na uasi wa maagizo ya Mungu, hatuwezi kung'ang'ania hivi. Hawa watu wote tutawapoteza. Tutawapoteza. Kiongozi lazima akubali kufundishika. Akubali kufundishika. Huyo ndio kiongozi bora. Huyo ndio kiongozi bora. Unajua wapendwa watazamaji wangu, wakati ile meli ya Titanic ambayo iliaminika kwamba ni meli ambayo imejengwa kwa ustadi mkubwa na ufundi wa hali ya juu, uhandisi uliotukuka ulijenga ile meli, na hakuna mtu aliyeamini kwamba meli ile itazama, itakuja siku moja ikazama. Hakuna mtu aliyeamini. Lakini meli ile ilifika mahala iligonga mwamba katika bahari, na ilipogonga mwamba ule ilipasuka katikati. Watu wakawa wanakuja wanamwambia yule captain anayeongoza ile meli kwamba unajua bwana mkubwa, meli hii imegongwa, sasa inaonekana kuna ufa chini, kuna ufa chini na maji yanaanza kuingia polepole. Unaonaje sasa tukapeleka mafundi ili waweze kutengeneza na kuziba ule ufa? Captain yule wa meli akasema hii meli haiwezi kutengeneza ufa kwa sababu chini yake imetengenezwa kwa lea mbalimbali ambazo chuma yake si rahisi kuweza kutengeneza ufa. Wale washauri wakatoka pembeni wakamwacha captain. Captain yeye akaendelea kujivunia na uzuri wa meli ya Titanic, kwamba hii meli haiwezi kuzama, haiwezi kupasuka, haiwezi hata siku moja. Mpendwa mtazamaji, baada ya madakika chache maji yakapata nguvu sana, ufa ule wa meli chini ukaanza kuongezeka, maji yanaingia ndani ndani, maji yakaanza kuingia kwa kasi, yakaingia kwa nguvu kubwa sana. Mwisho wake meli ile ikapasuka na watu wengi, maelfu, kwa sababu ilibeba watu wengi, maelfu ya watu waliangamia. Waliangamia kwa sababu ya kiongozi captain asiyependa ushauri. Asiyependa ushauri. Na ushauri, mpendwa mtazamaji wangu, uko katika neno la Mungu. Uko katika neno la Mungu. Tunapokubali kushaurika katika neno la Mungu, tutaponya watu. Tutaponya watu. Kwa sababu binadamu wana tabia ya kufuata viongozi. Wanakuamini viongozi wao kwamba huyu mchungaji wangu ndiye anayenifundisha mambo yangu mengi ya kiroho, huyu ndiye aliyeimarisha ndoa yangu, huyu ndiye aliyenibatiza. Basi watu wanaamini hivyo. Wanaamini hivyo. Kumbe kiongozi ni mtu wa maana sana. Kiongozi anahitajika sana awe karibu na Mungu.
Awe karibu na Mungu akimlilia kila itwapo leo, kila itwapo leo. Wapendwa watazamaji, kiongozi si kungojea marupurupu, sio kiongozi kungojea mshahara tu, sio kiongozi kuheshimika, hey, baba askofu mheshimiwa sana, hey, nini na nini. Hayo wapendwa, yanakuja baada ya wewe kutimiza wajibu wako. Haleluya, haleluya. Vijana nyinyi mtakuwa viongozi hapo baadaye. Kumbe ukitaka kuwa kiongozi aliyetukuka, kiongozi mwenye kuheshimika mbinguni na duniani, ni yule ambaye anayapokea mausia ya Mungu na sheria zake na maagizo yake pasipo kubandua neno lolote. Huyo ndio kiongozi mwenye kufaa na ndiyo atakayeheshimika. Mpendwa mtazamaji wangu, Bwana wetu Yesu Kristo alisema mtu awaye yote akiondoa amri katika hizi na kuwafundisha watu hivyo ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Huyu ni Yesu Bwana wetu, anatuonya kama viongozi kwamba wewe uliyepewa dhamana, wewe uliyepewa mamlaka, wewe unayesimama kama wakili wa Mungu kwa wanadamu, ili uyachukue mausia ya Mungu kwa ajili ya wanadamu ili wapate kuokolewa, basi lazima uwe makini, usiondoe wala usipunguze katika maneno yake. Haleluya! Wewe utakuwa mheshimiwa mbinguni na wanadamu wenzako watasema hakika mtu huyu ametuongoza katika ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe sana. Mungu wetu aliwaonya viongozi. Aliwaonya viongozi. Angalia mambo ambayo Mungu aliwaonya viongozi. Anasema hivi katika kitabu cha Wafalme wa kwanza 2 mstari wa kwanza hadi wa 4. Sikiliza mpendwa mtazamaji wangu. Anasema basi Wafalme wa kwanza 2 mstari wa 2 hadi wa 4 anasema hivi: basi siku ya kufa kwake Daudi ikakaribia, akamuhusia Sulemani mwanawe akasema, mimi naenda njia ya ulimwengu wote, basi uwe hodari. Mpendwa mtazamaji wangu, kiongozi unatakiwa uwe jasiri, uwe hodari, uwe hodari, ujionyeshe kuwa mwanaume, ujionyeshe kuwa mwanaume, uyashike mausia ya Bwana, uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawasawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa katika kila ufanyalo na kila utazamako, ili Bwana afanye imara neno lake alilolinena kwa habari yangu, akisema, ikiwa watoto wako wataiangalia njia yao, wakienda mbele zangu kwa kweli, kwa moyo wao wote na kwa roho yao yote, akasema hutakosa mtu katika kiti cha enzi cha Israeli. Haleluya, haleluya. Hapa Daudi ambaye na yeye alionywa na Mungu kuzitii sheria zake Mungu, kutii amri zake Mungu. Wapendwa watazamaji wangu, ona jinsi Mungu anavyosisitiza kwa viongozi. Mungu anavyosisitiza kwa viongozi kwamba kwa sababu wenyewe ni mawakili wa Mungu kwa wanadamu wenzao, wamebeba sheria zake na maagizo yake na mausia yao, basi Mungu anawaonya kwamba wazitii sheria zake na maagizo yake na kuwafundisha watu kuyatii mapenzi hayo. Haleluya, haleluya. Hata katika kitabu cha Wafalme wa kwanza 6 pale mstari wa 11 na 12 anasema hivi: neno la Bwana likamjia Sulemani kusema, katika habari ya nyumba hii unaoijenga, kama ukienda katika sheria zangu. Mungu mwenyewe anasema hapo, kama ukienda katika sheria zangu na kuzifanya hukumu zangu na kuzishika amri zangu zote na kwenda katika njia hizo.
Tena anasema na kuzishika amri zangu zote, sio nusu nusu. Sio nusu nusu. Kwa mfano wewe unasema mimi nashika amri za Mungu 9, nyingine unaidharau. Unasema mimi nashika amri zote 9, lakini unaabudu masanamu. Unasema mimi nashika amri za Mungu zote ila Sabato hapana Bwana. Sitaki mimi Sabato ya siku ya saba ya Jumamosi, siipendi mimi. Moyo wangu haufurahii. Hujashika zote hizo, unatakiwa uzishike. Hata kama unaona kwamba zingine zina ukakasi, lazima uzishike. Wewe kama kiongozi lazima uzishike na uwafundishe watu hivyo bila kigugumizi, bila kuwa na moyo wa kusitasita. Wafundishe watu hivyo kwa sababu ni sauti ya Mungu. Ni sauti ya Mungu. Pendwa mtazamaji wangu, angalia haya maneno yanavyozungumzwa. Anasema sheria zangu na kuzifanya hukumu zangu na kuzishika amri zangu zote na kwenda katika hizo, na kwenda katika hizo. Maana yake kuzitendea, sio kuzishika tu kwamba nimezishika amri za Mungu, na kuzifanyia kazi. Kama Mungu anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, basi usikubali kuabudu sanamu ya aina yoyote. Hata kama sanamu hiyo tunaiita jina Yesu, umeichonga, inasema jamani, hii sanamu ni mfano wa Yesu, sasa naomba muanze kuipigia magoti. Usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Kama Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase, basi nenda kanisani siku ya Sabato, siku ya saba ya juma, usione tashwishwi, kwa sababu ni amri ya Mungu hiyo. Ni amri ya Mungu hiyo. Mpendwa mtazamaji wangu, ndipo nitakapolithibitisha. Mungu anasema ndipo nitakapolithibitisha neno langu kwako nililomwambia Daudi baba yako. Mpendwa mtazamaji wangu, angalia Mungu anavyohitaji viongozi. Anavyohitaji viongozi kuwa makini kuyatunza mapenzi yake Mungu, sheria zake, amri zake, maagizo yake. Maagizo yake. Tunaishi katika ulimwengu huu, tuko katika hatari kwa sababu shetani anajua muda wake ni mfupi, na Yesu kweli anakuja. Sasa atatukuta tu hali gani? Tumeendelea kudharau sheria za Mungu na maagizo yake. Sisi kama viongozi tuamuke, tuende na kurejea katika sheria ya Mungu na kuambia waumini zetu, jamani, huu ndio ukweli na sasa tugeuke na tuufuate. Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 9 mstari wa 3 hadi wa 7 anasema hivi. Haleluya! Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 9 mstari wa 3 hadi wa 7 anasema, Bwana akamwambia, nimeyasikia maombi yako na dua zako ulizotoa mbele zangu. Nimeitakasa nyumba hii uliyoijenga ili niweke jina langu humo milele. Tena macho yangu na moyo wangu utakuwapo hapo siku zote. Wapendwa watazamaji, haya maneno yana maana sana. Mungu huwa anatusikia hata mahangaiko tunayoyafanya kujenga makanisa, kujenga makanisa. Watu wanajenga makanisa, wanajenga katika uzuri wote, wanatoa sadaka zao, wanatoa mali zao ili wapate mahali pa kuabudia, mahali pa kumwabudu Mungu. Ni kwa sababu wanasukumwa, kuna roho njema ndani yao. Lakini kuna adui katikati yetu anazunguka zunguka ili yale mambo mazuri ya kumtukuza Mungu yaonekane si kitu. Angalia sasa katika mstari unaoendelea anasemaje? Katika mstari unaoendelea anasema hivi katika 3 hapo 4, tuendelee katika kitabu cha Wafalme. Wafalme wa Kwanza 6 mstari wa ngapi? Wa 3. 9 mstari wa 3 hadi wa 7. Naomba tusome pale 9 mstari wa 4. Sasa tuendelee. Anasemaje? Anasema Wafalme. Wapendwa watazamaji wangu, naangalia hapa Wafalme wa Kwanza 9. Wafalme wa Kwanza 9 Chukua Biblia yako, twende haraka haraka. Mungu ni mwema, atusaidie. Ufalme wa Kwanza 9 mstari wa 3 hadi wa 7 anasema hivi: Bwana akamwambia, nimeyasikia maombi yako na dua zako ulizozitoa mbele zangu. Nimeitakasa nyumba hii ulioijenga ili niweke jina langu humo milele. Tena macho yangu na moyo wangu utakuwapo hapo siku zote. Na wewe ukienda mbele zangu, anasema, na wewe ukienda mbele zangu kama alivyokwenda Daudi baba yako, kwa ukamilifu wa moyo na kwa adili, kufanya hayo yote niliyokuamuru na kuzishika sheria zangu na hukumu zangu, ndipo nitakapokifanya imara kiti cha ufalme wako juu ya Israeli milele, kama nilivyomwahidi Daudi baba yako, nikisema hutakosa kuwa na mtu wa kukaa katika kiti cha enzi cha Israeli. Bali mkigairi mkaacha kunifuata, ninyi na watoto wenu, msizishike sheria zangu na amri zangu nilizoziweka mbele yenu, tena mkienda na kuitumikia miungu mingine na kuiabudu, basi nitawakatilia Israeli mbali na nchi hii niliyowapa na nyumba hii niliyoitakasa kwa jina langu. Nitaitupilia mbali na macho yangu na Israeli watakuwa mithali na neno la tusi katika mataifa yote. Bwana asifiwe sana. Pendwa mtazamaji wangu, Mungu anasema mmejenga jengo zuri, sawa, na mimi nimekubali kwa sababu mmetoa sadaka kwa ajili ya kujenga jengo hili zuri, jambo jema kabisa. Lakini anasema kama mkienda katika sheria zangu na maagizo yangu na neno langu na mausia yangu, basi mimi nitawapa mbaraka mkubwa sana. Wapendwa watazamaji wangu, lakini kama mkizikanyaga sheria zangu na maagizo yangu, hata jumba hili, hata kanisa hili halitakuwa maana mbele yangu. Mimi nitalipa kisogo. Nitalipa kisogo. Na mwisho wa mambo yote Biblia inasema badala ya kuwa Mungu mahali pale yatakaa mashetani. Sasa nani ambaye anatakiwa kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba watu wake na waongoza? Ni wewe katika familia yako, ni wewe katika kanisa lako, ni wewe katika jumuiya yako ambaye umepewa dhamana hiyo. Fanya mabadiliko ili ukubali kuzitii sheria za Mungu na maagizo yake. Wapendwa watazamaji wangu, tunaendelea na somo hili, lina upana wake. Haleluya, haleluya. Tutaendelea hatari ya kiongozi, hatari kubwa ya kiongozi, sehemu ya pili, sehemu ya pili. Mungu awabariki sana. Ninawasihi katika jina la Yesu, njoo unyenyekee na utaona Mungu anavyofanya kazi ndani ya moyo wako. Usione hofu wala mashaka, kwa sababu Mungu ni mkuu, atakusimamia katika jina la Yesu. Mungu awabariki. Naomba tusimame tupate kuomba. Baba yetu mwema wa mbinguni, tunakushukuru Baba, tunakushukuru kwa neno hili la pekee ambalo limekuja kwa sisi viongozi ili tulete mabadiliko makubwa, tuyatii mapenzi yako na sheria zako na amri zako. Baba, tunaomba neema hiyo, tunaomba msaada huo, tulete mabadiliko kwa wale wanaotuongoza, tuwape ushindi kupitia Yesu Kristo, wakuone wewe Mwokozi. Hata utakapokuja mara ya pili, watu wengi, watu wengi wakulaki wewe Yesu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, wote tuseme amina. Haleluya.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa amani anakuja.
Wito wenye baraka. Naam, ilikuwa ni somo linalohusu hatari kubwa kwa kiongozi. Naamini kila mwenye sikio ampata kusikia hatari Imjiayo yeye aliyo kiongozi. Tumeambiwa kiongozi kipofu kuongoza watu upotevuni.
Naam.
Naamini mtazamaji atachagua kuwa kiongozi aliye bora ambaye ataongoza watu wake katika nuru.
Kiongozi bora unafaa kuwa mfano ili wengine wale unaowaongoza waweze kufuata njia iliyo salama. Na ili uweze kuongoza salama, yumkini ukazingatia amri za Mungu zinasema nini na uwafundishe na wengine ili waweze kuenenda sawasawa kabisa na vile ambavyo inapaswa kuwa. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Nami naitwa Makrina Peter.
Kwenye lugha ya alama tunaitwa Esfora Ngandi. Mtazamaji, asante kwa kuendelea kutufuatilia tangu mwanzo. Aliyetoka hivi punde ni mwinjilisti Andrew Chikwanda akihitimisha sehemu ya kwanza ya somo ambalo linasema hatari kubwa ya kiongozi. Hatari yako wewe kama kiongozi iko sehemu gani? Tafakari na uchukue hatua mapema ungali bado haujapotea. Endelea kufuatilia somo hili. Wewe kama kiongozi una mengi sana ya kujifunza hapa ambayo huenda kwa namna moja ama nyingine yatakuwa msaada kwako katika kuwasaidia watu wako. Jafet, asante sana kwa ujumbe wako, nimeendelea kuupata vizuri sana pamoja na ndugu yangu Hadiko kutoka Iringa, Tanzania. Nimeendelea kuziona meseji zenu ni nyingi sana, lakini kutokana na muda wetu sio rafiki, tutaendelea kusoma ujumbe wako kadri vipindi vingine vinavyoendelea kuja hapa. Sisi hatuna la ziada Makrina, nadhani muda mzuri wa kwenda kupumzika, sivyo?
Naam.
Usiku mwema.
Kwako pia.
Mtazamaji, mimi naondoka kama ifuatavyo, tukutane kipindi kijacho. Kwa heri.
Wito wenye baraka